We mke wangu, iko chakula mbona kihivi? Unapika kichwa cha mtu au? Mimi huku moja haikai, mbili haipandi. Hapa nilipo my stomach I make too much voice kwa sababu nina njaa. Yaani nina ubao kama sijala siku 3. Hebu fanya haraka bwana. Punguza mbwembwe. We bandika bandika tu, kikubwa kiingie tumboni.
Na we mme wangu, unataka sotojo ni bandike bandike? Chakula chenyewe utakula kweli wewe? Wewe cha kufanya washa hata mziki ukufariji kipindi unasubiri chakula. Sawa ba watoto wangu.
Mke wangu hapo umenena. Ngoja niweke zangu mziki huku nikisubiri msosi ni ukande. Ah, washachukua umeme wao. Yaani mtu akigombana na mkewe kidogo tu, hasira zake anatumalizia sie. Na ndani kushakuwa kukaliki. Joto kama nipo kwenye chupa ya chai. Ngoja niende zangu nje nikapate hewa. We mke wangu we, kikiiva naomba uniambie. Mimi nipo zangu nje maana ndani hapakaliki huko.
Mzee wa mitevengo ndo nishafika sasa. Huyu kenge tamloga mwanzo mwisho, asifanikiwe yeye pamoja na familia yake. Ataishia kwenye nyumba za kupanga mwanzo mwisho, kipwinto kwa kipwinto, shimuachi. Ngoja ni enjoy burudani kabla sijaenda kufanya majegeka. Sijui nani aliyoplay muziki huu, anajua kweli. Ngoja kwanza niusikilize, nikimaliza nikawafanyia unyankakela.
Yule nani anayelukaluka kama chura mwenye utapia mlo? Kakosa pa kucheza mpaka alete kishundu kwangu. Hebu ngoja nikamwangalie. Wewe baba, unafanya nini usiku nyumbani kwangu? Yaani umepita nyumba ngapi mpaka kuja kwangu? Na kama wewe ni wicha, basi uchawi wako hautafanya kazi kwangu. Tushakunywa dawa zinazotakiwa kupakwa na tushapakwa dawa zinazotakiwa kunywa. Leo umeakanyaga. Wananiita Kitoi ndevu mbili, Black America ngozi ya kenge, aka Bimbili Samavi, mwana kulitafuta mwana kulipata, aka mchimba makaburi, Eagle Tiger, mzee wa makundule, almaarufu nyani ngwengwe, ibilisi bedui mtoa roho, au mzee wa kahawa. Unasemaje sasa mafuta wewe? Yaani leo nitakutevyenga mpaka uniambie ni mekanizimu ipi inayomfanya nguruwe aingie blidi.
Ashalale, huyu bobo ananiona na kwa namna gani? Au huyu naye ni mshirikina? Haiwezekani kijibo, ushirikina wangu wote huu nilionao ananiona. Sikia, unitishi kwa hayo maneno yako, maana hata kwenye kanga yapo wananiita kijibo, ndevu mchanuo, lipsi mafuta, laishi wanyika, mchawi wa wachawi, Kigagula niliyeshindikana, au kipenda niite Shenshialoki. Ah, eti Shenshialoki, niite Jini Claude Van Damme. Unamjua huyo mbaba? Unamjua huyo mkatili? Shasha jichanganye uone.
Kunya nketela. Kumbe wewe bwabwa hunijui. Ngoja nikuonyeshe ukenge wangu ni kwa jinsi gani nilivyo mkatili. Ukawadishiwa na wachawi wenzio huko, ulikutana na bedui ibilisi.
Maneno hayo si mageni jijini, labda kwa mgeni wa jiji, ila kwa shi wenyeji tushazoea. This place is so cool to me. I can't stay any longer and I can't live without my permission. What are you saying, my friend? This is gonna be embarrassing you. Tell me. I'm here, I'm listening you from your proposal.
Hi, kunyangisi. Nimeingia kwenye mtumbwi wa vibwengo leo. Kumbe kweli ni rais wa nyika, Kigagula aliyeshindikana. Nimempiga kibao, anawaka moto kwa namna gani? Kweli hili Firauni hili. Ili lichawi lililobobea. Leo nimeyakanyaga.
Sasa wewe unapiga unagusha, unanipiga kibao kama Zuena ndala ndefu, naishi kama unanitekenya, yani sishikii maumivu popote. Ngoja tukaonyeshe vidume tunavyokamia, tunavyokanda, tunavyotofyola. Ngoja tukaonyeshe sasa. Kula chuma hiyo.
Natosha sasa Kigagula, utaniua. Mimi hapa nilipo hata sijala. Maana unapiga kama unaua nyoka. Hujanizaa wewe alafu ukome. Na ninapoendea nitaenda kukushtaki. Na ninarabia ugomvi. Unapoelekea naenda kukushtaki. Sijui nitakupatia wapi ila ukijichanganya na kutevyenga.
Toka lini Zuena akawa na mikazo? Yaani mshindilio mmoja tu ushaanza kujinajishi. Vipi, nikongeshe jingine?
Ah, we, sitaki. Unapiga kama unaponda. Kama kumuongeza kamuongeze mamako mzazi. Mimi kwangu inatosha. Hii sio ngoma ya Yesu. Unapima unapiga mtungi wa shisha.
Ukome, staki.